Jumatano nzuri kabisa tarehe 9 mwezi wa 6 2021, ni kusomea kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Tarimba atingisha kugombea urais TFF. Wengi wameniomba na kunishauri kugombea, lakini siwezi kusema. Hawezi kusema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mkude Simba sarakasi mpya. Haaland anukia kutua EPL kukipiga Chelsea. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema bodi ya ligi yasaka mdhamini mpya. Ni baada ya mdhamini aliyekuwepo Vodacom kujitoa. Habari nyingine nasema Karia aanzisha upya safari ya urais TFF. Serikali yapania kukuza vipaji nchini. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema ishu ya Mkude Simba yazua maswali. Somo la michezo wafundishwa wanafunzi wote, asema Waziri Mkuu Majaliwa akifungua michuano ya UMISETA na UMITASHUMTA. Yazidu alia wadau kusahau ngumi mikoani. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa asema tukuze vipaji. Charles Baba kiongozi mpya Twanga Pepeta. Na Dr. Mwinyi apongeza uongozi wa Small Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kim Poulsen kujenga kikosi imara. Huyu ni kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars. Karia abanwa mapema uraisi. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Samia amjaza mapesa Sabaha. Wasifu Sabaha ni miongoni mwa wasanii nguli wa muziki wa taarabu. Na habari nyingine nasema PM ataka dawa kufanya vizuri michezoni. Afanyiwe upasuaji. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Babe 11 kuchapana Makonde UK. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Rais Mwinyi ata neema ni neema ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa asema somo la elimu kwa michezo lifundishwe kwa wanafunzi wote. Mdhamini wa ligi kuu bara kuvunja mkataba. Na habari nyingine nasema Kahata asema nilipata taarifa za jina langu kuondolewa kwenye ligi kupitia mitandao. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Rais wa TFF Wallace Karia awataja wachezaji anaowakubali Luis na Niyonzima ndani. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba noma, Yanga ya porwa Star hotelini. Asaini Msimbazi, Azam FC wabaki na mkataba wao. Huo ni Charles Edward Manyama akihusishwa kusaini kunako mitaa ya Msimbazi. Nabi apewa rungu Yanga, makocha wazawa wamuibukia. Na habari nyingine nasema Karia achukuliwa form TFF. Kibandaumiza, shuti la Bwalya linatoa harara. Aya bwana. Oscar Oscar amchambua star wa Simba. Upi huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema vichwa vitano kumbeba Arteta. Boss PSG bado anamtaka Messi. Na Chelsea watajwa bei, Chelsea watajua bei ya Haaland. Kirafiki leo Jumatano ni Ureno versus Israel saa 3:45 usiku. Jose Alvalade ndio dimba mchezo huo utakapopigwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa unasema kama huna hela Keni utamsikia tu. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Star Orlando Pirates afungukie usajili wake Simba. Ada yake ya usajili, mshahara ni kufuru tupu. Ishu ya Yanga kwenda FIFA kudai pointi za Simba iko hivi. Haya bwana. Swedi Nkwabi amchukulia Karia fomu ya urais TFF. Kocha Simba asema ajibu Mkude nendeni Yanga. Na habari nyingine nasema Yanga kumenoga, shishimbi Yanga tena. Kamanda Kova, hili la Mkude busara si lazima sana. Haya. Habari nyingine nasema kisa Manula Kahata apewa milioni 200.
Basi habari hii na gazeti hili la Championi Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.